Chawi, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu kuua, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu pepo, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu kuongeza mke, lakini yupo anayeomba Mwenyezi Mungu mkewe afe apate kuwa na mali, ama mama yake ama mwanawe afe. Wapo. Yule bwana amesimama anaomba, Mtume anamtazama, yeye ndo amejitahidi anaomba. Mtume akangamua jibu akamwambia, wewe unayeomba na yule anayeomba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie majambo yake yaende salama, ilhali chakula anachokula ni cha haramu, vazi alilovaa ni la haramu, kinywaji anachokunywa ni cha haramu. Vipi na amezungukwa na haramu, vipi atajibiwa dua lake? Tujitathmini na sisi kwenye haya. الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. محمدا محمدا أبا القاسم يا رسول الله، والله ما طلعت الشمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بأنفاسي، ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثا بين جلاسي، ولا رفعت الكأس من دمع إلا وجدت منك الخيال في الكأس يا رسول الله. أحب النبي وأزواجته وذريته وإني لأرجو بحب لهم خيرا وحسن الختام يا أرحم الراحمين. يا رب بك نستعين، يا رب بك نستعين، يا رب بك نطلب السعادة والوقارة، أنزل علينا سكينة يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tumekuwa tukikumbushana ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu pamoja na viumbe majini. Lengo na hekima ya kuumbwa sisi wanadamu pamoja na majini ni kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotuamuru ndani ya Qur'ani yake takatifu pale alipoanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huu, anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu, na wala akili siyo nywele. Naomba mniazime masikio yenu kidogo na akili zenu kidogo, twende kwenye anwani hii tuiangalie. Nitagusa kutokana na muda wetu ni mdogo, sintaweza kutembea hivyo inavyostahiki. Kwa hiyo nitakuwa ninagusa kidogo ili twende na muda. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Leo tuna msemo usemao kuna ugonjwa unaitwa afya ya akili. Lugha ya kisheria wanasema sihhatu al-aqli. Afya nini? Ya akili.
Lakini anwani inasema akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Kwa nini akili? Maumbile yetu sisi wanadamu katika mifumo ya kuelewa majambo kuna akili, lakini pia tuna ubongo. Ubongo umegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Kwenye lugha ya kitaalamu ya kisheria wanasema muqaddimatul mukhi wa mutawassitatul mukhi wa mutaakhira au muakhiratul mukhi, wa mbele na kati na nyuma. Sasa je, ubongo ndio akili ama akili na ubongo ni vitu viwili tofauti? Tunasema akili ni akili na ubongo ni ubongo, wala akili si ubongo. Katika mifumo mitatu ya ubongo, ubongo unaosensi kwa 90% ni ubongo wa mbele. Na ndio maana ikafikia baadhi ya wasomi wakasema ubongo wa mbele ndio akili, lakini si kweli. Ubongo ni ubongo na akili ni akili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Alikuwa anaongelea kuhusiana na ubongo ambapo nywele za utosi zinaota hapo. Tukija katika mifumo ya akili, katika lugha yetu ya Qur'ani na lugha ya kisheria, neno akili kwenye Kiswahili inabaki kuwa ni akili akili. Tukija kwenye lugha ya kisheria, akili ina majina zaidi ya manne. Akili inaitwa annuha, akili inaitwa al-lubbu, akili inaitwa al-aqlo, na wengine wakaongeza atafakur wa tadabbur. Yote ni katika majina ya nini? Ya akili. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, maana yake akili na mifumo mingapi? Wataalamu wa kisayansi wameigawanya akili kwenye makundi makuu mawili. Kuna natural intelligence na artificial intelligence. Artificial ni akili ya asili ambayo mwanadamu anayo, lakini akili hiyo hiyo pia na mnyama anayo. Uelewa wa mnyama na mwanadamu ni tofauti, ndio maana mwanadamu akafadhilisha kuliko mnyama. Lakini leo mnyama ana thamani kuliko mwanadamu kwa sababu akili ya mwanadamu haiko sawia sanjari na mafundisho ya Uislamu. Ili iwe sawia, lazima iendane na mafundisho ya Uislamu, inakuwa ni akili salama. Nadhani mnanielewa. Nikirudi kwenye mafundisho ya Uislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila ma ba'da al-maut wal ajizu man atba nafsahu hawaa wa tamanna ila Allahi al-amaniya. Mtu mwenye akili salama, mtu mwenye akili iliyokamilika ni yule ambaye anayetathmini nafsi yake na kuelewa kuwa mwanadamu huyu ameumbwa, matendo yake yaendane sambamba na yale anayotaka Mungu. Alafu akatafakari ya kuwa ipo siku mimi mwanadamu nitaondoka katika ardhi ya Allah, alafu atakuwa nacho cha kumwelezea Mwenyezi Mungu. Sensi na mfumo ni akili ya kutambua. Akaja akaendelea akasema, na mtu asiyekuwa na akili salama, mtu mjinga asiyejielewa ni yule anayefuatisha nafsi yake. Nafsi ikimwambia iba anaiba, nafsi ikimwambia zini anazini, nafsi ikimwambia sengenya anasengenya. Kila baya mwanadamu analifanya baada ya msukumo wa sensi ya intelijensia yake ya akili, mwanadamu anayafanya. Tujiangalie kwenye akili salama. Sisi wanadamu wa leo ambao Mwenyezi Mungu ametupa akili akatupa na uelewa, lakini ndiyo sisi wanadamu tunaongoza katika majambo hayo ambayo hayaendani na akili salama.
Ndugu zangu Waislamu, katika uasilia wa akili, ukilinganisha akili ya mwanadamu na akili ya mnyama ambaye tumesema mwanadamu ni zaidi, lakini leo inaonekana mnyama na akili salama kuliko mwanadamu. Chukua mfano mdogo ambao Mwenyezi Mungu ameuelezea ndani ya Qurani yake takatifu alipokuwa anatufundisha Waislamu kuwa Muislamu anaruhusiwa kufuga mbwa, lakini kufuga mbwa sio alal itlaq. Anayeruhusiwa Muislamu mbwa kufuga ni yule mbwa anayemsaidia masala ya ulinzi, anayemtumia mbwa kama kiwindia chake, mbwa ambaye ana mafundisho salama. Akaeleza kule, kulu mimma amsakna lakum minal mukallabina, kuleni vile ambavyo wanyama wenu mliowafundisha kwa maana ya mbwa wakaenda kukamata wakavileta, kuleni bila mushkil. Huyu mbwa ana ziada ya akili kwenye akili yake ya kutaaluma. Kwenye uasilia wa akili ya mwanadamu ipo natural yake, haihitaji elimu, na hii kwenye migawanyo ya akili kila mwanadamu anayo. Hakuna mwanadamu leo aliyekwenda chuo kikuu akaambiwa mkono ukiweka kwenye moto utaungua. Natural akiweka mkono wake anahisi kuwa moto unaunguza, anaweka mbali, labda mtoto mdogo. Lakini mwanadamu huyo huyo pamoja na akili hiyo kasoma, kaongeza ujuzi kwenye akili yake na uelewa wake. Mwanamama aliyezaa mtoto mchanga amepata madhila na maradhi, anakwenda kwa daktari kumpeleka mtoto anayeumwa. Daktari ni professional kwa taaluma yake, amesomea masala hayo. Mama anampeleka mtoto hospitali, anakwenda kuonana na daktari ili avumbue tatizo la mtoto. Cha kwanza daktari anamuuliza mama anasumbuliwa na nini? Wakati mama amempeleka mtoto kwa mtu ambaye ana taaluma ya ziada aweze kung'amua na kuelewa tatizo la mtoto amsaidie, lakini bado daktari anamuuliza mama. Mama anampa vyanzo daktari mwenye taaluma. 1, 2, 3. Daktari taaluma yake inaanzia pale baada ya maelezo ya mama ambaye si daktari. Anasema kwa haya aende akapimwe kipimo kadha na kadha, mtoto agundue. Hii ni natural. Kwa akili hiyo yote, huyu mbwa anayekamata na kuleta, kwa huyu mwanadamu mwenye akili hii na ziada, bado haijakuwa salama akili yake kwa matendo yake ambayo hayaendani na mifumo na uhalisia wa dini ya Kiislamu. Mbwa ana afadhali kuliko mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tumetumia lugha hii kwa sababu sote tunamfahamu mbwa. Kwenye mafundisho ya Uislamu, mbwa anaporamba chombo cha mmoja wetu, tumeambiwa tukioshe mara 7, moja kwa mchanga. Lakini ndio huyu huyu mbwa anayekukamatia huyo mnyama na unakwenda unakula. Kwa ile ziada ya akili yake. Hapa anaonekana mnyama ana thamani kuliko mwanadamu mwenye akili iliyoboreshwa, anakwenda kuyafanya madhila makubwa bila ya taaluma. Akili tu peke yake yatosha kuwa ni darasa na somo kwako wewe mwanadamu. Nani asiyejua zinaa ni haramu? Nani asiyejua kuiba ni haramu? Nani asiyejua kuvaa nguo iliyotokana na haramu ni haramu? Lakini ndio maisha yetu ya leo yanavyokwenda. Wanadamu na akili zetu salama ambazo haziendani na uhalisia wa Uislamu, siri ya mali zetu nyingi zimegubika na ushirikina. Anayefanya haya ni mwanadamu mwenye akili ambaye anajua kesho baadaye nitakufa, lakini anaona hapana, Pamoja na akili yake anayafanya hayo akiitakidi kuwa ataishi milele duniani. Wangapi wanaotembea na mama zao kwa sababu ya mali zao? Wangapi wanaotembea na watoto wao kwa sababu ya mali zao? Wangapi wanaua kwa sababu ya mali zao? Mtu anaona ni fair play ili aishi duniani maisha mazuri, lakini kwa Mungu aingie motoni, akili yake inamtuma hivyo. Ndugu zangu Waislamu, imefika mahala leo Waislamu pamoja na akili zetu tumejiingiza katika mifumo ya kuona Waislamu leo tumeokoka. Kila mmoja analolifanya lake anaona kwake ni sahihi na mwingine hafai kufundishwa wala kuelekezwa. Inafika mahala leo kila mmoja kwenye vyombo vya habari Waislamu tunatukanana ovyo. Huu sio utaratibu wa Uislamu. Yote ni kwa sababu mifumo ya akili zetu sio salama. Tukirejea Waislamu kwenye mifumo ya wanazuoni waliotangulia kwenye sekta ya dini yetu, hakuna hata mmoja aliyesimama akamtukana mwenzi wake. Leo imekuwa shaghala bagala kwa sababu ya akili zetu sio salama. Angalia mfano mdogo aliyozungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qurani yake takatifu alipokuwa anamwambia mtume wetu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, pale alipotangaza akasema, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume anatangaziwa, anaambiwa tumekusamehe hakika yetu sisi, wewe tumekusamehe makosa yako yaliyotangulia na yajayo. Mtume alikuwa ni mtume, lakini alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Anaposimama kwenye sekta ya dini huzungumzia masala kwa mifumo ya kidini ambayo kule Mwenyezi Mungu alikusema la yantiqu anil hawa. Na ndiyo maana katika mifumo ya sunna wataalamu wapo wasomi, sunna imegawanyika sehemu nne, lakini wengi wamezoea kusema sehemu tatu: kwenye kaulia, kwenye fi'lia na takriria. Lakini kuna sunnatu al-ada. Hii inasimama sio katika misingi ya dini, inasimama kwa mtume kama mwanadamu, na wala wewe hutakiwi kufuata eti kwa sababu imetokea kwa mtume. Kama vipi? Kama mtume akiwa ametoa upepo, nitumie lugha ya tafsida hiyo, nikisema kutoa upepo nadhani mmenielewa. Hatutasema ni sunna wewe ufanye kama alivyofanya mtume. Hii inaitwa sunnat al-ada kama mwanadamu, na wala haipo kwenye takrir, wala haipo katika kaulia, wala haipo kwenye fi'lia. Hii ni sunnat al-ada, wewe hutaki kwa muktadia. Sasa alitangaziwa na Mwenyezi Mungu amesamehewa madhambi, lakini hakubweteka mtume. Ilifika mahala pamoja ametangaziwa hivyo tena, Mwenyezi Mungu amesema kule liyaghfira lakallahu ma taqaddama, ikatumika ma. Kwa nini ilikuja ma? Mtanisamee kidogo, sio vitu sipendi kuvizungumza, lakini tunapeana faida kidogo. Kwa nini ilikuja ma? Na nilisema ninagusagusa tu kidogo. Hizi ma kwenye lugha ya Kiarabu zimegawanyika sehemu 8. Kuna ma ya istifahamia, kuna ma ya ataajubia, kuna ma ya almasdaria, kuna ma almausula, kuna ma annafia, kuna ma alibhamia, kuna ma alkafa, kuna ma azaida na kuna ma annafia. Ngapi hizo? 8. Na kila moja ina migawanyiko. Hapa imekuja ma hii ni katika alfadh al-umum, na kwenye alfadh al-umum kwenye sheria, kwenye alfadh al-umum kuna vigawanyiko hivyo. Kwenye yale matamko ya umum kuna amma na khasa. Ima na man zinakwenda kwenye amma, na inapokuwa amma maana yake man inatumika kwa wale wenye akili, mnajua hilo. Ma inatumika kwa vitu visivyokuwa na akili, lakini imeitwa amma kwa sababu kuna wakati inatoka kwenye vitu visivyokuwa na akili inaingia kwenye vitu vyenye akili, na ile man ya kwenye akili inatoka kwenye akili inaenda kwenye vitu visivyokuwa na akili. Ndio maana Firauni akasema marabukumul a'la, ma, akamkashifu Mwenyezi Mungu kwa kutumia ma.
Hii ni bahari ndefu sana. Sasa akatumia ile ma ili anakujenga nafasi aliyemweka mtume katika mazingira yale, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, hata kama ni dogo lisilojulikanika tayari Mwenyezi Mungu kakusamehe. Hata kama ni kubwa tayari Mwenyezi Mungu kashakusamehe. Ingekuwa wewe na mimi ungekaa ndani mguu juu, mimi ni mtu wa peponi, Mwenyezi Mungu kashatangaza naingia peponi. Lakini mtume hakutosheka na hapo, kwa sababu akili yake ilikuwa ni akili salama. Ikawa anasimama usiku anamwomba Allah. Ikafika mahala mkewe mama Aisha anamwambia, kwa nini unasimama usiku mpaka miguu inavimba, wakati Mwenyezi Mungu amekusamehe wewe dhambi zako zilizotangulia na zijazo? Kaa. Mtume anamjibu mkewe mama Aisha, anamwambia, ala afala akuna abdan shakura, pamoja na hayo yote sistahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyonipa kunisamehe madhambi. Shukrani yangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu sana. Ikawa anasimama usiku sana mtume anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi leo ibada zetu za majanga, ibada zetu za kusuasua, ibada zetu za kusengenya, unasimama unajiona wewe umeokoka, mwingine yeyote hawezi kukufikia wewe. Huo sio Uislamu. Akili hiyo sio akili salama. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana tunakwenda mbali mno. Imefika mahala hata Waislamu tulivyofeli, mpaka nafikia mahala tunaona maji yaliyosomewa na nabii kwa ndio wokovu wetu. Wapi tunakwenda Waislamu? Akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Haya yote kwa sababu tumefeli, akili zetu bado hazijakuwa salama. Leo unakwenda Uislamu unakwambia hakuna nabii baada ya Muhammad, hakuna mtume baada ya Muhammad. Unakwenda unaambiwa nabii kadha ameomba maji hayo ukinywa kadha wa kadha. Wake zetu, mama zetu, watoto wetu na wakina baba wote, uko wapi tunakwenda? Lakini ukirudi ndani kwetu, hata wale wanaotuombea kwa kutumia Qur'an na wao wamepoteza taswira na mwelekeo. Watu wanaomba hawakubaliwi kwa sababu akili zetu sio salama. Turudi kwenye mstari. Ndugu zangu Waislamu, nimesema nitakuwa ninagusa ili niendane na muda, lakini msingi wa anwani yetu tunasema akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukienda haraka haraka katika kwenda kuiangalia akili salama ya mwanadamu, angalia yule mtu mmoja aliyekuwa anasali akiwa mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amenyanyua mikono yake anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibara ilikuja aghabatha ashghatha, yamudu yadaihi ila samaa yaqul ya Rab ya Rab, wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa khudhiya bil harami fa anna yustajabu la. Wakati anayafanya hayo akiwa mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasali anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie ya kwake. Aliyekuwa anamuomba anajua yeye, lakini leo kila mmoja anamuomba Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake. Yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu uchawi, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu kuua, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu pepo, yupo anayemwomba Mwenyezi Mungu kuongeza mke, lakini yupo anayeomba Mwenyezi Mungu mkewe afe apate kuwa na mali, ama mama yake ama mwanawe afe. Wapo. Yule bwana amesimama anaomba, mtume anamtazama, yeye ndo amejitahidi anaomba. Mtume akangamua jibu akamwambia, wewe unayeomba na yule anayeomba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie majambo yake yaende salama, ilhali chakula anachokula ni cha haramu, vazi alilovaa ni la haramu, kinywaji anachokunywa ni cha haramu. Vipi na amezungukwa na haramu, vipi atajibiwa dua lake?
Tujitathmini na sisi kwenye haya kama akili zetu ni salama. Leo imefika mahala yawezekana nguo yako umenunua, lakini umenunua nguo ina tangazo la kubeti. Umenunua nguo, hela imetokana, umempiga mtu, umekwenda kununua, umevaa nguo na unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, alafu unasema kila nikimuomba Mwenyezi Mungu sijibiwi, ilhali unajielewa unaoyafanya. Inafika mahala unaona hapana, mimi nimefeli, sasa ngoja niongeze nguvu. Tunakwenda kwa waganga. Ukienda kwa mganga anakwambia wewe umefanyiwa kadha wa kadha wa kadha, aidha mama yako, aidha baba yako, aidha kadha wa kadha majirani. Haya ndiyo maisha yetu, tunayafanya haya kwa sababu akili zetu sio salama. Unakwenda kule ile hali unajua chakula umekula sio cha haramu, sio cha halali. Chakula umekula sio cha halali, umetengeneza spams ambazo unakwenda kumtengeneza mtoto. Asili ya chakula chako ni cha haramu. Mtoto anayekuja kupatikana, mbegu zile zimetokana na chakula cha haramu. Leo watoto wetu tunapiga kelele sana, watusikii. Tuangalie mifumo ya vyakula vyetu tunapokwenda kutengeneza familia zetu. Akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Turidhike na tunachokipata, lakini tupambane kwenye misingi ya halali kutafuta tunachokihitaji. Ukienda kwa mganga anakwambia tafuta kuku ama tafuta mbuzi, bado anaharibu akili yako, na wewe unasema ni kweli. Hata siku moja niliona kadha wa kadha. Unatoa 200,000, 300,000, unakwenda kununua mbuzi uje kufanyiwa kafara ili mambo yako yaende kuwa salama. Ukifika mfungo tatu unatakiwa kuchinja Muislamu. Kila Muislamu anaona hela yake hawezi kutoa kwenda kununua mbuzi, anaona anatoa hela inakwenda bure. Inafika mahala tunasimama misikitini kugombea nyama zinazokuja na kutangaza kusema watu wanakula nyama sana, watake kugawa, ili hali una uwezo wa kununua mbuzi ukachinja kwako, lakini unaona hapana, unapoteza. Mganga akikwambia kanunue mbuzi, unakwenda unanunua 200,000, 100,000. Tena mbuzi unayemnunua bado na masharti unapewa awe na rangi kadhaa. Unampeleka, anachokifanya anakata kichwa, nyama anabakia nayo, anakula ufaidi hata ngozi. Alafu anakuambia chukua kichwa kazike mlangoni kwako, utaona. Unaambulia kichwa na unazika kwenye mlango wako, unakwenda kumzika jini pale. Baada ya muda matatizo yanaanza, hujui kwa kukimbilia wapi, mpaka nyumba inakushinda kwa sababu akili yako sio salama. Akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ifike mahala tukubali, ifike mahala tuelewe, na akili zetu ziwe salama, ili tuwe salama katika maisha yetu, lakini pia baada ya maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atulipe juu ya haya tuyafikishayo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia muda umekwenda, takiwa ni 7 kamili, imezidi kidogo sana, hapa tuna dakika 5. Nimalizie tu kwa kifupi sana ile hadithi niliyoisoma mwanzo, al-kayis man dana nafsahu wa amila ma ba'da al-maut. Ile hadithi sikuichambua, nilisoma tu matini nikaitafsiri tukaenda mbele.
Lakini pia nilisema ninagusa gusa. Kwa kumalizia, nimalizie maneno ya Malenga. Nimalizie maneno ya Malenga. Nikisema Malenga, wataalamu wa Kiswahili na sisi ni watu wa pwani tunaelewa kwa maana ya mshairi. Mshairi anasema adabul kalami dalilu aqlika ya fata fanzur kalamaka innahu almizan innal ladhi yahwi aluluma ma hawa adab alhiwari yakhunuhu alburhanu waman lam yazidhu alilmu husna tasarrufin dhaka mru'un fi aqlihi nuqsanun. Ni shairi refu, niishie hapa. Anasema msingi wa mazungumzo ya mwanadamu. Usishangae ukamwona kijana anatukana tusi kwa sababu akili yake sio. Kipimo cha akili ni mazungumzo. Akasema tazama mazungumzo yako kijana, ndio mizani inayo sensi na kuchambua akili yako. Leo inafika mahala mtu anafanya kosa, anajua ni kosa, lakini anatamka utanifanya nini, nishafanya. Hii ndo akili ya mwanadamu isiyokuwa salama. Inafika mahala mwanadamu anasema utanitambua unijui wewe nani, kwa sababu akili yake sio salama. Haelewi kuwa na yeye kaumbwa, yupo aliyemuumba Mwenyezi Mungu mwenye quwwatil matin. Pale anapoongea muda ule ule anaweza akamchukua, lakini anamwacha mwanadamu anazungumza atakalo, lakini anashindwa kuelewa mwanadamu. Anaona yeye ndiyo mwenye power na nguvu, anafanya atakalo. Mwanadamu amekuwa na huruma na mwanadamu mwenzi wake kwa sababu ya maisha ya dunia. Kuwa mwanadamu anaona swala la kawaida kwa sababu akili yake sio salama. Anakuja kijana anakukaba kwa simu yenye thamani ya shilingi 50,000 na kukutoa uhai, anaona kitu cha kawaida. Akili ingekuwa salama, angeangalia uhai na kutoa roho ya mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekataza kwa thamani ya simu yenye thamani ya 150,000. Yanaona fyapeli kitu kidogo tu. Akili salama ni ile inayoshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Malenga akaendelea akasema, nikienda haraka haraka, akasema yule anayekusanya elimu, mtu anayesoma sana lakini ikawa hajasoma hekima na busara za mazungumzo, huyo hana hoja ya kuzungumza. Ndio maana ukirudi nyuma, ukimwangalia Imam Shafi'i, ukimwangalia Imam Ahmad, ukimwangalia Imam Malik na ukimwangalia Imam Abi Hanifa, hao wameitwa maimamu, sio swala dogo, sio imamu wa kuswalisha msikitini. Leo watu na taaluma zetu, leo na taaluma zetu ambao tunawatukana hawa kwa sababu akili zetu sio salama. Mstari mmoja kupita wa mati ni mtu hawezi, alafu anakuja anatukana bila kuangalia tathmini na heshima ya hawa. Misimamo yao ilifika mahala hakuna aliyemtukana wenzake kwa sababu akili zao zilikuwa salama. Elimu aliyochukua ni dhamana kwa Mwenyezi Mungu. Leo elimu zetu zimekuwa kazi yetu ni kubadilisha wanawake. Hasa wasomi wamekuwa ni tatizo kubwa leo. Tunaoa usiku na mchana, wanawake wanalalama, wanateswa. Ukiangalia ndio sisi wasomi hawapo katika misingi salama, wakimbilie wapi? Kwa sababu akili zetu sio salama. Na taaluma tulizochukua imekuwa leo ni tafakhura, kila mtu anajifaharisha. Sio kiucha Mungu, kuwa ni dhamana kwa Mwenyezi Mungu. Utaulizwa kwa elimu yako. Imam Malik kwenye darasa lake anaingia kufundisha hadithi, anavaa taswira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anavaa kanzu nyeupe, kilemba cheupe, anajipulizia manukato awe msafi, anakwenda kwenye darasa la hadithi. Leo mtu amekaa kijiweni, anamtukana Mtume, anayatoa maelezo ya Mtume, uhakika na maelezo hayo hana. Mwambie ametoka wapi, hajui. Na wengine mwalimu wao ndio mzee Google, kila kitu amemaliza huko. Waislamu tusome, lakini elimu zetu ziwe za dhamana. Kuangalia kwenye Google sio suluhisho, lazima tuzame. Nitakupa mfano. Leo utakuta mtu atamka neno anaona kirahisi rahisi. Hakuna lugha ngumu kama lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni lugha ngumu mno katika lugha zote duniani. Lugha ya Kiarabu ina maneno ama ina huruf al-ijahia 28. Lugha ya Kilatini na Kiingereza ina maneno 24. Lugha ya Kiarabu kila neno moja katika 28 limebeba maneno 400. Piga 400 mara 28 unapata maneno mangapi? Kwenye lugha hizi Kiarabu kimezidi maneno herufi 6. Herufi 6 ama 4 kwenye 28 24. Herufi 4 ukizipiga kila moja na maneno 800, ni maneno mangapi yaliyozidi kwenye lugha hizo? Alafu tunachukua kirahisi rahisi tu mtu tunatamka. Mfano neno salamu, ukisema salamu ni amani. Ukisema silamu maana nyingine, ukisema sulamu maana ni nyingine. Neno annasabu, ukisema annusubu maana nyingine, annasbu maana nyingine, annasabu maana nyingine, annisbu maana nyingine. Ukisema sakana, sukana, sikana maana tofauti. Sasa ya kujua haya maana hii nini? Lakini tukiingia kwa mzee Google kadha wa kadha wa kadha. Elimu zetu ziwe dhamana ili ziendane sanjari na akili salama. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie maneno ya malenga kidogo hapa. Kwa haya haya namalizia kutafsiri. Akasema waman lam yazidhu alilmu husna tasarrufi, mtu ambaye ana elimu lakini haikumsaidia katika majambo, dhaka mruun fi aqlihi nuqsan, huyo ana akili asi, maana yake akili yake sio salama. Lazima tuwe na akili salama ili mambo yetu yawe salama duniani na kesho akhera. Ukiwa na akili salama lazima utaitazama kesho. Kesho kwa maana ya kesho na kesho kwa maana ya siku ya kiyama. Mwanadamu lazima akae sensi, angalie maisha yake yanaelea, muda wowote pumzi yake inaweza ikazima. Ana kipi cha kumwambia Mwenyezi Mungu? Ana kipi cha kulia na Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia kwacho kwa akili yake salama. Ndugu zangu Waislamu, ningependa hapa kuunganisha, ukichukua 37 mpaka 42 aya kwenye Naziati ukipiga hapa, lakini muda wetu umetutupa mkono, tuishie hapo. Cha msingi na cha muhimu tubebe, tuseme akili salama ni ile ilikuwa imeshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Uislamu utangaza amani na lazima ukae mbele, kifua mbele kwa kutangaza amani ya dini yako. Ukiwa na amani ya dini yako utampenda kila mtu, utaishi na watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na jamii yote kwa sababu akili yake ilikuwa salama, imeshikamana na mafundisho salama ya Uislamu. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu tujalie tuyafanyie kazi haya tuyafikishayo. Kazi yetu ni kufikisha, kilichobaki kwako kutendea kazi. Kama alivyoambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yako ni kufikisha. Hakuna atakayesimama kwenye mahakama ya Allah akasema sijaambiwa. Leo kila kona watu wanajitahidi kuambia Waislamu na kuiambia jamii waachane na majanga, warudi kwenye akili salama ya mafundisho salama ya Uislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma rabbana arina al-haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana izzana bil Islam ya arhamar rahimin. Ya Rabbi islih dhata bainina, ya Rabbi islih dhata bainina wa alif baina qulubina ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin irham ikhwanana fi Filistin warham al-muslimina fi kulli makan ya arhamar rahimin, wa dammir a'da'aka wa a'da'a al-islam ya arhamar rahimin. Ibadallah, Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha al fahsha'i wal munkari wal baghi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aqimis salah.